Dozen Selection.
Niache ni vipi, karibu sana Dozen Selection. Mimi naitwa Evans Liatu na leo nipo na special guest in the building. Brother,
Yeah, ni aje?
mambo vipi?
Unyama.
Imekuwa ni unyama sana kwenye mashine, lakini kwenye kuongea sometimes naona kama cool sana.
No. Ni vile tu mimi naongea tu sana bwana, sana. Yeah, sana, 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 yeah.
Tulikuwa tumeona ngoma mpya sasa imetoa. Ulikuwa unafanya versions kama DJ Khaled, yani una hype kwenye songs, kuna songs nyingine umecollect to artist lakini huja hype, hujafanya chochote. Idea ilikuwa ni nini? Ni kwamba ulikuwa umecopy na kupaste anachofanya DJ Khaled au ulikuwa interested with?
Ni watu walikuwa wanasema mbona inakuwaje unasema nyimbo inakuwa kwa afu unasema tu DJ7 worldwide basi tu inatosha. So nikaona this time ngoja ni hype tena kwa sababu unajua, ngoja nikwambie, kuna nyimbo nyingine huwezi kuhype kwa sababu ukiangalia nyimbo ambazo nyingi kwa nimetoa nilikuwa ni kama love songs. Sasa huwezi kuhype kwenye love song. Hii nimetoa nyimbo ambayo ni club bang, ni nyimbo ya club ambako mimi huko ndo nilikotokea mimi, so ikabidi ni hype kwenye ile kwenye naweza kusema kama nime hype hapo kama nimefanya chorus hivi tuseme. So nilikuwa nataka kuonyesha kwamba kuna kitu ambacho naweza nikakifanya kwenye nyimbo zangu mimi mwenyewe. Yeah.
Hii energy umeipata vipi? Umeipata kwa sababu umemia Konde Gang, kwa sababu kituo chako cha kazi zamani ulikuwa ufanye michongo kama hii?
Ilikuwa ni plan, ilikuwa ni time tu ilikuwa haijafika, lakini ilikuwa ni plan ambayo nilikuwa nayo muda mrefu, lakini ilikuwa inahitaji muda. Muziki unahitaji muda, alafu investment pia. Kuna vitu vingi vinahitaji ili uweze kufanikiwa, yani kuna sehemu ili kufanikiwa kimuziki kuna vitu vingi vinahitajika. Kwanza inabidi invest muda, invest hela, invest vitu vingi, focus. Kwa muda ule nisingeweza kwa sababu tayari nilikuwa nimeajiriwa na sehemu nyingine ambayo ilikuwa inanihitaji karibia masaa 12 kwa siku, so nisingeweza kumanage. Yeah.
Mimi Mars, chemistry ya kwako na Mimi Mars ilitokeaje na ulihisi kwa nini Mimi Mars anaweza kufit kwenye hii benga?
Yeah. Mimi Mars ni msanii ambaye amekuwa rafiki yangu siku nyingi sana. Hata kabla hata niko kwenye chuo kitu ambacho nilikuwa nafanya kazi, alikuwa ni rafiki yangu sana. So na hii nyimbo ni msanii wa kwanza kumfuata wakati naanza kufanya project zangu alikuwa ni Mimi Mars. Na nilivyomfuata ilichukua kama muda kiasi kwa sababu alikuwa busy na mimi niko busy pia nasafiri. Baadaye tukaja kukutana studio tukatengeneza beat tukafanya nyimbo. Hii nyimbo mimi nimerekodi kabla mwaka mmoja uliopita. Nimekaa nayo sasa hivi nikaona kwamba okay, it's right time. Yaani ilikuwa inabidi toke December mwaka jana. Sema timing zikawa hazijakaa vizuri na tukapata muda wa kushoot video. Kumbuka mwishoni mwa mwaka jana pia nilisafiri sana na Harmonize. So nikaona nisingeweza tena kutoa mwanzoni mwa mwaka, ikabidi nivute vute muda, nikaona hapa sasa hivi mwezi wa 8 kwa sababu tunaelekea high season, ndio right time ya kutoa nyimbo kama ile. Yeah.
Kuna wanaoamini kwamba sasa hivi unavuna kibunda kirefu kinoma, ndio maana unaweza kumanage hivi vitu.
Of course Konde Boy atakuwa ananipa vizuri. Yeah, so sio hatufanyi kwa sababu tuna hela nyingi za kufanya. Tunafanya kwa sababu tunachokifanya tunakipenda. Muziki ni kazi ambayo inabidi kwanza wewe mwenyewe unafanya una passion. Au angalie unapata nini, au angalie unatumia kiasi gani, kwa sababu unajua kwamba faida inawezekana iko mbele. Kwa sasa hivi inawezekana usione faida kwa haraka haraka, lakini haimaanishi kwamba tuna hela nyingi ama Konde Boy na mimi ananipa hela nyingi sana kwamba sasa kwa sababu na hela kama okay basi ngoja nifanye muziki kwa sababu na hela. Hapana, ni mipango na plan ambazo nilikuwa nazo muda mrefu. Yeah.
Tuzungumze, tubaki kwenye plani hapo hapo. Lina iko wapi? Plani ikoje?
Lina tulikuwa na project Selelea, tumefanya audio, tumefanya video as well. Bonge moja la video, nadhani ni moja ya video ambazo mimi mwenyewe nazipenda sana. Na ni moja ya video katika video ambazo nilispend hela nyingi kuitengeneza, ni moja wapo ni ile. So tulifanya project imeisha, kazi iko YouTube, watu wanafurahi. So kila mtu aendelea na mambo yake mengine. Yeah.
Ushawahi kuwa interested naye lakini kwa sababu ni pinikali by the way.
Yeah, she's beautiful. Yeah. She's beautiful. Ndio, yani kuwa interested kivipi?
What DJ7 worldwide bro.
Yes, kuwa interested naye kivipi? Nchako, yeah, nimekuwa navutiwa kazi zake, ndio maana tumefanya kazi na kazi imetoka na watu wameona. Na naona kuna nyimbo nyingine ambayo tumefanya na tumeshoot mpaka video naye ndani. Yeah, naye ndani, lakini nadhani kabla mwaka hujaisha pia itatoka.
Kwa hiyo mtiririko utaendelea hivi hivi tu kuachia kazi hivi hivi au inakuja EP au inakuja album ya DJ7 or whatever.
Kwa huu mwaka sitakuwa na album, sitakuwa na EP nyingine kwa sababu nilitoa EP moja ambayo ilikuwa ni February kwenye siku ya Valentine, ambayo ndio ilikuwa imeunganisha nyimbo ya Without You ambayo imefanya na Barnaba, Kilio ambayo nilifanya na Ruby, kuna nyimbo inaitwa For You imefanya na Steve R&B, nyingine inaitwa Marry Me ambayo nilifanya na msanii kutoka Uganda anaitwa Spice Diana ambaye juzi ametoa nyimbo nyingine na Harmonize hivi ya. Hiyo ni kwa EP yangu kwa mwaka huu, sitatoa EP nyingine, hizi nyingine zitakuwa ni back to back single. By next year ndo tutakuja na album, tutajipanga kwa ajili ya kutoa album mwakani.